Basi episode ya 5 kama tuko sawa, iliisha Malkia katoa maagizo kuwa mageti yote yaingiayo Hanyang yafungwe ili basi ugonjwa usiweze ingia katika makazi wakayo wakuu wa nchi. Episode ya 6 inaanza, Malkia anamfuata baba yake na kutaka kufahamu zaidi kwamba ana mpango gani baada ya kufunga mageti yote yaingiayo Hanyang. Anamuuliza kule una mpango wa kuacha tu eneo la Gyeongsang liende na zile nafaka zote ambazo wakuu huwa wanazikusanya hapa mjini? Lakini mzee alikuwa hana muda kabisa mjadala huo. Anamwambia nguvu ya hapo ulipo wewe nimekupa mimi na mimi ndo naweza pia kuitoa. Kwa hiyo hamna geti kufunguliwa mpaka pale ambako mimi nitakaposema. Anataka kuondoka tu, Malkia anamuuliza vipi kuhusu mwanamfalme ambaye yuko hai kwenye mji huo huo wenye nafaka? Mzee anasema yule jamaa nitamuua tena kwa mikono yangu mimi mwenyewe, kisha akaondoka zake. Upande wa pili, jeshi la mfalme limekuja kumfuata mwanamfalme huko Sangju. Basi mtumwa wa Lord An anaenda kwa mkuu na kumwambia wale wajomba wamekuja wanamtaka Crown Prince. Lord An akatoka na kuambia kwamba yupo tayari kuwapeleka ambako Prince yupo, akawatoa hapo mpaka kisehemu cha ndani zaidi. Mkuu wa jeshi anamwambia Lord An kwamba tumekuja kumkamata huyu msaliti. Mzee anasema nani msaliti kati yenu na yeye? Nyie ndo wasaliti, badala ya kuhudumia ufalme mnamhudumia mtu, yani Lord Cho Hakju. Wanatoa tu panga, jeshi la Lord An nalo likatoka, wakawapiga mishale wote wakaishia pale pale. Kisha sinema inaturudisha usiku wa jana wakati Crown Prince anashauriana na Lord An akalale. Kumbe Lord An alitumia barua ya kuwa yeye anakuja, yani Prince, hivyo atafute namna ya kumfungia mpaka pale ambako wao watafika. Prince anamwambia haiwezekani kwamba watu wa ufalme wakajua kwamba wanakuja huku, kwani sikupanga, sema ilikuwa tu bahati mbaya baada ya meli kufeli. Basi Lord An anaambia kama ni hivyo kuna panya kati ya watu wako. Akawaza sana kwamba atakuwa ni nani, akajua tu ni mlinzi wake, yani Mueong. Ndio maana jana akawa anamkazia tu akalale, asimuulize sana maswali ya kwamba alimwongea nini na Lord An alipokuwa kule ndani. Wakati watu wamepigwa panga hapo, askari mmoja akawa na walaani sana kwamba hawatosamehewa na mfalme atawaua wote. Prince akaja na kummaliza na panga. Mkuu mmoja anamlaumu sana Prince kwamba kitendo kile kitafanya ufalme ubadili Sangju kuwa bwawa la damu. Prince anaambia usiwe mjinga, hata sasa hao watu wa ufalme washawatenga. Unafikiri mageti yamefungwa kunizuia mimi tu? Kama waza hivyo basi ushabugi. Hajamaliza kuongea akaja mjakazi mmoja anaambia mfawidhi wa pale kwamba kuna tabu huko nje. Wanafika kuona ni raia kutoka vijiji vingine wamekuja pale baada ya kusikia kwamba hakuna msaada huko Hanyang. Prince anawaambia basi tuwafungulie. Mfawidhi anasema hatuwezi wafungulia hawa watu. Prince anaambia kwani wewe ni nani wa kuamua kwamba nani aingie na nani asiingie? Jamaa anambia mimi ni mfawidhi wa Sangju. Prince akavunja teuzi hapo hapo. Anamwambia watu hawawezi kufa kwa sababu ya mjinga mmoja. Jamaa anashangaa yani kwa amri ipi wanipindua mimi? Lord An anamjibu huyo ndo Prince na ndo amri ishatoka tayari. Basi Prince akaanza kusimamia mzigo na namna ya kuwasaidia wale watu. Lakini walinzi wanamwambia hata tukifungua waingie, sehemu itajaa, hawa ni watu wengi sana na sehemu hii ni ndogo mno. Sema Prince akakumbuka kwamba upande wa pili wa sehemu ya Sangju ni mto na sababu wale mazombi hawawezi kuingia kwenye mji, basi akawaza walinde tu sehemu pekee ambao watapitia ambao ni ya ardhi, alafu kwenye kukaribia na usawa wa maji, hata watu wakitapakaa vipi itakuwa sio mbaya, maana mazombi watakuwa hawana sehemu nyingine ya kupita. Kwa hiyo geti likafunguliwa na watu wakaanza kupewa kazi ya kutafuta miti na kuichonga kuifanya iwe na ncha kali, mradi tu wakija mazombi washindwe kuwafikia. Basi zana zikatengenezwa pale, mishale na vingine vilivyowezekana, kisha wakaanza kupewa wakuu. Wakuu wanaambia si ni wakuu, hatuwezi kubeba vitu kama hivi. Wanaambia ni agizo la Prince, hamna cha mkuu leo. Kwa hiyo mambo yakaandaliwa sawa kabisa ili wakitokea tu bwana wadogo wapite nao. Huku Hanyang wale wakina mama wajawazito wakaanza kujifungua watoto, kila aliyepata utungu akawa anasaidiwa na wakunga, tena wale wa malkia kabisa. Kaingia wa kwanza akajifungua, wakasikia tu kama katoto kanalia mara kimya. Wale wa mama wakaanza kuuliza, jamani vipi, mbona tulisikia kama kuna katoto kanalia huko ndani afu kamenyamaza? Wakapigwa siasa tu pale, kumbe katoto kamenyongwa na mamake naye pia kauawa. Upande wa pili malkia alikuwa akiingia kuoga. Mfanyakazi wa siku hiyo aliyeletwa alikuwa ni binti mpya kabisa. Anamvua malkia nguo aingie kwenye jakuzi kuoga, anakuta kumbe mwanamama hana hata ujauzito, ni manguo tu yameweka. Basi binti alishangaa sana. Huku Sangju Seobi yuko na mitishamba yake anayosha iwe sawa, akaja bwana Crash Boy Mpala. Anafika pale, anaweka kapu lake chini, anaambia nimekuja na mitishamba ya kutosha. Seobi anaangalia, wewe Mpala, mbona hizi ni nyasi tu? We manyasi? Hapana bana, hebu angalia vizuri, huu mzigo wa maana kabisa. Nyasi bwana hizi. Unajua nini? Weka pumzike tu nikachukua hizo dawa. Boy Mpala akaona hapana, hawezi acha mwanamama aende mwenyewe, akamfuata. Yani yeye kachoka bala, lakini mwanamama yuko tu anachimbua chimbua miti shamba. Muda wa songa, mwanamama bado ndo kwanza anapanda vilima. Anafika mahali jamaa anambia sasa huku huruhusiwi kukanyaga, tuishie tu hapa hapa tugeuke. Seobi anauliza kwa nini? Kwani kuna nini huku? Jamaa anambia sijui mimi, labda kuna mapepo, anajua wenyewe wenye eneo lao. Lakini mwanamama huyo akachimba zake ndani, wakakuta eneo limezungushiwa fence alafu na kama ilizi kibao. Seobi akapita zake mpaka ndani. Boy Mpala analalamika sana kwamba huko ni hatari, lakini mwanamama anasonga tu. Anafika kwenye mapango anakuta ile mimea ya uhai iko kama yote mle ndani. Anaambia jamaa, hii ndio mimea ile ambayo inarudisha watu waliofariki. Akaichukua, mara ghafla Wakasikia kama mtu yuko huko nje. Huko kwenye kimji Sangju, Yongshini anawafunza vijana namna ya kutumia risasi. Unanyosha hivi, alafu unalenga kisha unabonyeza hichi kidude. Basi vijana wanasoma wapambane na adui wa usiku. Muyeong anawapa maelekezo ya usiku, hakuna mtu kuacha posti yake bila sababu ya msingi. Wakatega mitego yao ya mwisho chap chap na kisha wakaingia ndani. Wakakaa macho kusubiri mazombi waje. Hapo Prince anatoa taarifa walioenda kuchukua mitishamba hawajarejea. Basi Prince alichoka sana, maana usiku ndo huo alafu watu hawajarejea. Basi wanaume wakakaa lindoni pale, kusinzia ni kwa zamu tu, na chakula mnaletewa hapo hapo, wenye mishale, risasi, mikuki, wote wakakaa kwenye kuta usiku mzima. Wanaume wamesimama mpaka wakawasha moto kwenye moja ya mitego yao, wakihisi kwamba wajumba wanakuja. Maajabu, mpaka asubuhi inafika mazombi wakuwa hawajakanyaga kabisa sehemu hiyo. Basi wakawa wanapongezana na kuambiana kwamba sasa ni muda wa kupumzika umefika, watu wakalale mpaka hapo jioni tena itakapofika. Huku msituni, kumbe Boempal na Seobi bado walikuwa wako huku wakajificha mpaka asubuhi. Sasa Seobi anashangaa ni vipi tena, mbona asubuhi imefika hawa watu hata hawaondoki? Akaja kugundua kumbe wao kinachowatesa sio jua bali ni hali ya hewa ikiwa ya joto. Hata kama ingekuwa usiku alafu kuna hali ya hewa ya joto basi wasingeweza tokea, lakini kwa kawaida tu usiku huwa una kahali fulani ambacho sio kajoto sana kuliko mchana. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kama ingekuwa Bongo wakati wa mchana da wangekuwa wanapotea, ila huko Makete, Njombe ingekuwa ni continuous assessment, hamna cha mchana wala usiku. Kijijini nako watu wanapongezana, wanashangaa mazombi hawa hapa. Walipowasha moto washazima, kuwasha tena haiwezekani, maana pale mwagiwa maji na nyasi zishakuwa mbichi sana. Kwa hiyo wakabaki wanashangaa tu, hawaelewi kwamba wafanye nini hasa. Na msimu wa kwanza ukawa unaishia hapo. Kwa hiyo msimu wa pili itaanza kuonesha watu wa Joseon wataweza kuendesha maisha yao kwa namna ya kwamba mazombi yanatokea asubuhi na usiku, ama itakuwa vipi, ambayo hiyo tutaiona kesho. As always, asante kwa kutazama recap hii. Kama utakuwa umependezwa, basi hakikisha ku like, comment na kushare, na ambaye bado hujasubscribe basi jitahidi kufanya hivyo, tuwe community kubwa sana ya movies.